Moja niliwahi kusema Yanga itakuwa klabu ya kwanza kushinda ubingwa wa Afrika. Niliwahi kusema na nairudia, ingawa kuna baadhi ya watu walinimisquote wakisema nimesema mwakani Yanga itachukua ubingwa wa Afrika. Hakuna mwanayanga yeyote anayeamini Yanga mwakani itakushinda ubingwa wa Afrika. Sisi akili zetu ziko barabara, tunajua what we want. Tunazo priority yetu, lakini priority sio kushinda ubingwa wa Afrika next season. Tukishinda tutakuwa tumefluke. Mpira ni mchezo wa wazi sana na sio tutake maisha kufluke. Wakati niliposema Yanga inaenda kushinda kuwa klabu ya kwanza kushinda ubingwa wa Afrika, nilimaanisha kitu kimoja. Bahati mbaya waandishi hamkuniuliza kwa nini nasema hivyo. Yanga wanakwenda kwenye proper transformation. Muundo wake, mfumo wake na namna ambavyo ulikamilika. Hamkusikia mahali kokote mtu kenda mahakamani wala kenda kupinga mahali. Mfumo ulipelekwa kwenye mkutano mkuu wa wanachama, wanachama wakashirikishwa, watu wakenda kwenye matawi wakajadili, wakaleta mapendekezo yao, kamati ya mabadiliko ile ikafanya amendment, ikapelekwa kwenye mkutano mkuu, baadaye msajili na TFF wakabariki. Siku moja niliwahi kusema Yanga itakuwa klabu ya kwanza kushinda ubingwa wa Afrika. Niliwahi kusema na nairudia, ingawa kuna baadhi ya watu walinimisquote wakisema nimesema mwakani Yanga itachukua ubingwa wa Afrika. Hakuna mwanayanga yeyote anayeamini Yanga mwakani itakushinda ubingwa wa Afrika. Sisi akili zetu ziko barabara, tunajua what we want. Tunazo priority yetu, lakini priority sio kushinda ubingwa wa Afrika next season. Tukishinda tutakuwa tumefluke. Mpira ni mchezo wa wazi sana na sio tutake maisha kufluke. Wakati niliposema Yanga inaenda kushinda kuwa klabu ya kwanza kushinda ubingwa wa Afrika, nilimaanisha kitu kimoja. Bahati mbaya waandishi hamkuniuliza kwa nini nasema hivyo. Yanga wanakwenda kwenye proper transformation. Muundo wake, mfumo wake na namna ambavyo ulikamilika. Hamkusikia mahali kokote mtu kenda mahakamani wala kenda kupinga mahali. Mfumo ulipelekwa kwenye mkutano mkuu wa wanachama, wanachama wakashirikishwa, watu wakenda kwenye matawi wakajadili, wakaleta mapendekezo yao, kamati ya mabadiliko ile ikafanya amendment, ikapelekwa kwenye mkutano mkuu, baadaye msajili na TFF wakabariki.